Watu wajinga, rais ndio huyu, tunakimbia kutafuta rais mwingine. Mkitaka mjue hii, how long it will take you kukuwa na rais karibu. Laiti tungeishi miaka ingine 100 tuulizane maswali haya. We have the best in William Ruto, our neighbor, capable, mtu wa kukaa na watu na kukula na watu na kujenga taifa la watu wote. Alafu wewe unapotoshwa hapa na kufanya ukora hapa, unadanganya watu. Hata huku kwetu mwingine alidanganya nataka kuwa rais, akasumbua mimi nikiwa advisor wake, ati mimi naenda urais. Mimi nikamwambia hii urais sio rahisi, wachana nayo. Hakusikia, akanichukia bure. Na kuanzia hapo nikajifunza neno moja: ukipata mtu amekwama na gari yake kwa barabara kwa matope, akiuliza nisukume, unamuuliza mbele ama nyuma, kwa sababu huyu wangu alisema nimsukume nyuma mbele, na makosa yangu si kuangalia ameengeji kia gani. Wakati nilisukuma mbele, kumbe ameweka reverse, karibu aniue, walai ametu. Niliponea chupu chupu. Kama ingekuwa ujuzi yangu nilisoma Israeli ya kupiga cartwheel, somersault na forward roll, walai Natembeya alikuwa ameniua. Anarudi reverse badala ya mbele, walai mimi nikakufa. Ujuzi yangu ya Israeli iliniokoa, niko hai. Pana fanya mchezo. Rais ni mmoja, William Ruto. Wengine ni matapeli wa kupika seti kwa stage. Ati wanaenda Kakamega, mteja kamili akija wanatoka na gari inaingiza mtu mwingine na wao wenyewe hawaendi. Mambo ya set Western Kenya hatuwezi kubali kamwe. Mtoke hapa mkielewa kwamba president mmoja anaenda miaka 10 na sisi tujipange mbele. Na mimi nataka kuonya MCA wenu, ati anasema ati atakuwa 2042 rais. Wewe utakuwa running mate yangu kijana 2042. Na usifanye tabia kama ya Riggy G unisumbue. Ukijaribu na kuimpeach mara moja, ukwende nyumbani na usikuwa kwa ofisi yoyote Kenya hii kamwe. Panataka mchezo. Rais mtarajiwa 2042 amechagua mtoto wenu hapa kwenu kuwa running mate na akuwe na heshima. Umchenge aendelee kuwa hapa, alafu baadaye tufanye kazi.